Mpendwa mtazamaji, ni Dominika ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza tunalipata katika kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 26 aya ya 2 na aya ya 7 hadi ya 9, aya ya 12 hadi ya 13 na 22 hadi 23. Somo la pili linatoka kwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 45 hadi ya 49. Na Injili tunaipata toka kwa mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 27 hadi ya 38. Tuanze na somo la kwanza ambalo tunakutana na habari ya watu wawili, Sauli na Daudi. Habari hii tunaipata katika kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli. Ukianza kusoma ile sura ya 9 unakutana na habari ya mtu aliyekuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, ambapo wana wa Israeli walikataa Mwenyezi Mungu asiwe mfalme wao. Wakamwambia Nabii Samueli awatafutie mfalme. Ndipo Mwenyezi Mungu akawapatia mfalme Sauli. Mfalme Sauli alifanya mwanzoni mambo mazuri, mwishoni akafanya mambo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaondoa ufalme wake, akampatia mfalme Daudi. Na habari hizi tunazipata katika kitabu hiki cha kwanza cha Samueli sura ya 16. Daudi yeye alikuwa ni mtoto wa Yese aliyekuwa ametengwa akapelekwa kwenda kuchunga makondoo, na Mwenyezi Mungu akamtuma Nabii Samueli aende kwenye familia ya Yese, akaenda kumpaka mafuta na Daudi akawa ni mfalme. Na Daudi sasa katika nyakati hizo akiwa ni mfalme, ndipo Goliati ambaye alikuwa ni Mfilisti akainuka akatukana matusi, akilitukana taifa la Israeli kwa muda wa siku 40. Sauli aliyekuwa ndio mfalme alipaswa kuweza kuongoza vita hiyo, akashindwa kwenda kupambana na yule Goliati. Daudi akaondoka akaenda kupambana na yule Goliati Mfilisti, akamuua. Aliondoa aibu ya taifa na akaondoa pia aibu iliyokuwa inamkumba Sauli. Watu wakashangilia kwamba Daudi ameua makumi alfu na huyu Sauli ameua maelfu. Ndipo wivu mkubwa ukainuka kwa Sauli. Sauli akaona kwa nini Daudi anapata sifa na yeye amedharauliwa. Akaanza kumtafuta aweze kumuua. Katika sura hii ya 26 huyu Sauli ameinuka, amechukua zaidi ya askari 6,000, zaidi ya askari 3,000. Anaenda kumtafuta Daudi ambaye alikuwa amejificha kwenye mapango akiwa na askari 600. Na alipofika pale kwenye mapango alimtafuta hakumpata. Ndipo Mwenyezi Mungu akamleta Sauli mikononi mwa huyu Daudi. Huyu Sauli akalala usingizi. Alipolala usingizi, ndipo Daudi akaenda hadi mahali ambapo Sauli alikuwa amelala. Na neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia usingizi Sauli, usingizi mzito, yeye na askari wake wote wakalala usingizi. Walipofika pale, yule aliyekuwa kiongozi pamoja na Daudi, yani aliyekuwa mkuu wa majeshi pamoja na Daudi, akamwambia Daudi, Mwenyezi Mungu amemtia adui yako mikononi mwako. Akasema, usimuue wewe, niache mimi nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja tu, sitampiga mara ya pili. Daudi akijua kwamba Sauli alikuwa anamtafuta kuweza kumuua na amepata nafasi hiyo, alikataa huyu ambaye alikuwa anaitwa Abneri asimuue huyu Sauli. Akasema hivi, hapana, usimwangamize. Kwa nini unanyosha mkono juu ya masihi wa Bwana? Naye atakayenyosha mkono juu ya masihi wa Bwana atakuwa na hatia. Daudi akaamua kulichukua gudulia ambalo lilikuwa lina maji, akachukua pia fumo ambalo pia ilikuwa ni silaha ya huyu Sauli, akaenda pembeni akamwamsha huyu ambaye alikuwa ni adui yake, akasema kwamba Mwenyezi Mungu leo hii alikuweka mikononi mwangu, lakini mimi sikutaka kuweza kukuangamiza. Wewe unaitafuta nafsi yangu kuniangamiza, mimi nimekuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Akasema hivi, Bwana aliyekutia mikononi mwangu siku ya leo na sikutaka kuweza kunyosha mkono wako kuweza kukuua, yeye atanitetea. Tunajifunza mambo gani? Mambo ambayo tunajifunza kutoka katika ili somo la kwanza ndio yale ambayo Yesu anakuja kuyazungumza katika hii Injili, akitamka maneno haya kwamba kwa wanafunzi wake anawaambia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Yesu alikuwa na maana gani kutamka neno wapendeni adui zenu? Tuanze kuchambua neno hili la upendo. Katika nyakati za Yesu, upendo ulikuwa umegawanyika katika maeneo haya matatu. Ya kwanza ilikuwa inaitwa eros. Upendo huu ulikuwa ni upendo wa nipe nikupe, upendo ambao ulikuwa katika tamaa ya kibinadamu, tamaa ya mwili, upendo wa vitu. Upendo huu wataalamu wanasema kwamba ndani mwake hakuna upendo, kwa sababu vitu vikiisha kila kitu kimeharibika. Ikaja aina ya pili ilikuwa inaitwa philia. Ni upendo wa wazazi ambao wanampenda mtoto, na upendo ule ambao mtoto anampenda mzazi. Mtoto anampenda baba si kwa sababu amempatia vitu, anampenda kwa sababu ya heshima, upendo wa familia. Na ukaja upendo ambao ni watatu unaitwa agape. Upendo huu ni upendo ambao hauna masharti. Kwa Kiingereza inaitwa unconditional love. Unampenda mtu jinsi alivyo, si kwa sababu amekupatia kitu kizuri, si kwa sababu ya mzazi wako, bali unampenda, upendo ambao hauna masharti. Yesu anapozungumza katika swala zima la kumpenda adui, alikuwa na maana gani? Alikuwa anazungumza ule upendo wa agape ambayo yeye mwenyewe aliupenda ulimwengu, akaacha kiti kile cha enzi, akaja kwetu sisi ambao ni wa dhambi. Alitupenda sana, aliweza kumpenda hata yule aliyekuwa na msaliti. Na ndio upendo huu ambao Daudi alikuwa nao. Alimpenda Sauli, kiongozi wake aliyekuwa anataka kuweza kumuua. Alimpenda katika ule upendo wa agape, upendo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana basi katika ile eneo ambalo Yesu anazungumza anasema wapendeni adui zenu, Daudi alikuwa tayari kuweza kumpenda huyu Sauli ambaye alikuwa ni adui yake, ingawa kwa muda mrefu sana Daudi alitoa maisha yake kwa ajili ya taifa, alitoa maisha yake kwa ajili ya kuweza kuondoa aibu ya Sauli, lakini Sauli alimlipa mabaya akitaka kuweza kumuua. Daudi bado alimpenda. Alipata hadi nafasi nzuri, akashauriwa aweze kumuua kwa sababu ya upendo kwa kiongozi wake. Huyu Daudi hakuweza kutimiza hiyo adhima ambayo watu walikuwa nayo. Katika maisha unaweza ukapita katika nyakati ambazo ulitenda wema sana kwa ajili ya kiongozi wako, ulitoa maisha yako, ukatoa mali zako. Ilifika kipindi hadi ukajisahau wewe mwenyewe kwa ajili ya kuweza kuokoa kitu cha kitaifa, kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya kiongozi wako. Na baadaye kiongozi wako akafika hatua akaanza kukutafuta, anataka kuweza kukuangamiza. Roho ya Sauli inaibuka juu yako. Katika nyakati hizi Mwenyezi Mungu kupitia neno lake siku ya leo na Yesu anavyotufundisha anasema kwamba adui huyo usilipize kisasi, usianze kupanga kufanya mashambulizi juu ya kiongozi wako, wewe mpende. Kwa nini? Ana maana gani anaposema kwamba mpende adui yako? Katika safari ya maisha adui katika kibiblia ni mtu wa namna gani? Adui katika kibiblia amegawanyika katika maeneo makuu matatu, na tunaweza kaenda hadi katika maeneo makuu manne. Adui ni mtu ambaye anakuwa kinyume na wewe, na huyu mtu anakuwa ni ishara kwamba wewe umebarikiwa. Narudia tena, adui anayeibuka katika maisha yako aweze kuwa ni kiongozi wako, Aweze kuwa ni nani ambaye ulijitoa kuweza kumsaidia. Adui ni ishara kwamba wewe umebarikiwa. Wewe ni mti wenye matunda. Wewe katika safari ya maisha ukitambua kwamba ni mti wenye matunda, mti wenye matunda ndio ambao unaopigwa mawe. Utashambuliwa katika maisha si kwa sababu nyingine, bali kwa sababu una kitu kikubwa cha kimungu ambacho umekibeba. Kile ambacho umekibeba ndicho watu wanafanya wakushambulie katika safari ya maisha. Uwezo wako, cheo chako, maono ambayo uko nayo, kupendwa kwako na vile pia kukubalika kwako ndicho ambacho kinakufanya watu wakushambulie kwamba wewe umebarikiwa. Daudi alishambuliwa na Sauli kwa sababu alikuwa amebarikiwa. Alipakwa mafuta na yule Nabii Samueli. Aliinuliwa kutoka katika familia ambayo ndugu zake walikuwa wamemtenga au anachunga makondoo. Mwenyezi Mungu akamuinua. Wivu ukainuka kwa sababu alikuwa amebarikiwa. Usiogope ukichukiwa, ni kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Na adui akiinuka juu yako, mshukuru Mwenyezi Mungu, shangilia kwa sababu wewe umebarikiwa. Adui katika maisha yako ni yule ambaye anakuja wakati Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba wewe katika safari ya maisha yako umebeba kusudi la Mungu ndani mwako. Na lile kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo umelibeba ndani mwako linaonyesha kwamba ni nyota gani ambayo uko nayo. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia ndani mwako kionekana tu, lazima waje watu wakufuatilie. Kwa hiyo adui anafuatilia nyota yako. Nyota yako ikionekana, adui anafuatilia. Nyota ya Daudi ilivyoonekana, ndipo Sauli alipoinuka kuweza kumfuatilia kokote alikoenda. Angalia, amechukua askari zaidi ya 3,000, lakini Daudi alikuwa na askari 600, na baadaye Mwenyezi Mungu akamshindia. Usiogope katika hayo yote ambayo yanatokea katika maisha yako. Jambo la tatu, Yesu anaposema kwamba mpende adui yako, adui ni yule mtu ambaye anakuja kwako katika maisha yako akionyesha kwamba ukubwa wa adui yako ni ishara kwamba umebeba kazi kubwa sana kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii, na katika jamii ile eneo lote kazi yako ni kubwa, huduma yako ni kubwa. Yaani ukubwa wa adui yako hadi kiongozi wako ambaye ana mamlaka kubwa anapambana na wewe, utambue kwamba una kazi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii. Sauli alikuwa ni mfalme ambaye ana jeshi kubwa ambalo ameliandaa, anakuja kupambana na huyu kijana mdogo Daudi. Maana yake nini? Changamoto katika maisha zikiinuka ni fursa kwako, zitakufanya uweze kuwa imara. Usizikimbie changamoto, zikabili. Daudi alimkabili huyu Sauli kwenye yale maeneo aliyokuwa nayo, na akaenda na Mwenyezi Mungu akamlinda. Usiogope, usimkimbie huyu adui yako. Yesu anaendelea kutufundisha jambo kubwa sana katika siku ya leo, katika injili hii. Anasema, watendeeni mema wale wanaowachukia ninyi. Watendeeni mema wale ambao wanawachukia. Chuki ni kitu kibaya sana katika jamii. Chuki ikiibuka eneo lako la kazi au kwenye familia, watu wanavunjika moyo, watu wanakata tamaa. Lakini Yesu anasema hivi, watendee mema. Daudi alipata nafasi ya kuweza kumwangamiza Sauli, alimtendea mema, hakumwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu alijua wazi kabisa kwamba huyu ni Masihi wa Bwana. Na ndio maana anamwambia yule kamanda wake, usije ukanyosha mkono juu ya Masihi wa Bwana. Anambariki kwa sababu huyu alikuwa amepakwa mafuta, alikuwa ametengwa kwa ajili ya kuweza kulinda uhai wa watu, lakini sasa kiongozi amegeuka, amekuwa anaangamiza maisha ya watu. Daudi alimtendea mema huyu Sauli. Katika safari ya maisha, watendee watu mema. Tena ongezea kitu kimoja ambacho ni kikubwa zaidi, wabariki wale ambao wanaokufanyia mambo ambayo ni mabaya, wala usije ukawalaani. Wabariki kwa sababu wewe umebarikiwa. Huduma yako ambayo iko ndani mwako ni kubwa zaidi. Wewe una maono ambayo ni makubwa zaidi. Ukiacha maono ya Mwenyezi Mungu, ukiacha zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea ndani mwako, ukaanza kufanya Vitu vya kidogo, vitu vya ambavyo adui yako amekufanyia, unapoteza lile jambo la Mwenyezi Mungu. Mpende adui yako, mnenee mema, usimfanyie mabaya yule anayekuchukia. Yesu anaongeza, anasema hivi, wapeni kila kitu kwa wale ambao wanaowaomba. Mtu akikuomba kitu mpatie. Na anaongeza kingine, anayekunyang'anya vitu vyako usitake aweze kurudishia. Taifa la Israeli waliambiwa katika ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 aya ya 7 mpaka 11 kwamba akiwapo masikini yeyote ndani ya mji wako unaoishi au katika jamii unayoishi, na kwamba ana maisha magumu, wewe usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usifumbe mkono wako kwa aliye masikini ukashindwa kuweza kumsaidia. Anasema mkopeshe vya kutosha kulingana na haja yake yote. Waisraeli walifundisha kwamba utoaji kwa mtu ambaye ni maskini haupaswi kukataliwa. Usije ukakataa kumpatia yule ambaye ni maskini katika maisha yako. Mtu ambaye amebarikiwa akikataa kutoa msaada kwa maskini, ipo siku itafika ambapo utalazimika kuomba, kwa sababu na wewe Mwenyezi Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Na vile vile pia utajikuta unaenda kuomba kwa ajili ya wale wale ambao walikuwa wamewanyima. Ikatolewa kanuni hii, akija mtu mpatie, usitoe maneno mengine magumu. Na baadaye katika utoaji, toa katika mazingira ambayo ni asili, toa katika mazingira ambayo ni ya faragha. Yaani usije ukaita watu wote kwamba jamani, oneni ninavyompatia huyu. Mpatie kwa siri. Na hadi Waisraeli katika eneo lao la hekalu kulikuwa wana chumba cha siri ambacho watu walikuwa wanaenda kutoa pale sadaka zao kwa ajili ya wale ambao ni wahitaji, na walibarikiwa sana. Hivyo basi, katika safari ya maisha unapompatia kila anayekuomba ukashindwa kuja kujizuilia kwake, Mwenyezi Mungu yeye atakulipa, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwema. Yeye anawapatia uhai wema na wabaya, huonyeshea mvua wale ambao wana maadili na wale ambao hawana maadili. Ndio maana katika safari ya maisha haijawahi tokea ukaona kwamba eti mvua imenyesha katika shamba la mtu A mwenye maadili na baadaye mvua ikagoma kunyesha kwa mtu mwenye shamba B ambaye hana maadili. Au kwamba hujawahi kusikia kwamba jua leo hii limechomoza eti kwa taifa la Israeli kwa sababu wao ni Mungu wao, likagoma kwenda kuchomoza kwa watu wengine wa mataifa ambao wenyewe Mungu si Mungu wao. Yaani Mungu anawatendea mema wale wote. Yesu anaongeza jambo jingine kubwa zaidi, anasema hivi, katika safari ya maisha ukiona una tabia ya kuwapenda wale ambao wanakupenda wewe, utambue Ukristo wako ni bure. Anasema ukiona unawatendea fadhili, unawakopesha wale ambao ni marafiki zako, maisha yako, Ukristo wako ni bure. Anasema hivi, nanyi watendeni mema wale ambao hawawatendei mema. Vile vile pia onyesheni fadhila kwa wale ambao pia wana maisha ambayo ni magumu. Kubwa zaidi katika maisha ya Mkristo anasema hivi, muwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyokuwa na huruma. Na kitendo hiki cha Mwenyezi Mungu kuweza kuwa na huruma kilikuja kutokea pale ambapo Mwenyezi Mungu, wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi katika ule mlima Sinai, wakachonga ndama. Musa akapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 32. Mwenyezi Mungu gaili uovu. Mwenyezi Mungu akasamehe ile dhambi. Musa aliposhuka chini ya ule mlima hakuwa na huruma, aliwachinja, aliwaua zaidi ya wana wa Israeli 3500. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 35, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa apande mlimani, anaihudhurisha nafsi yake. Musa anapoona, anapokutana na Mwenyezi Mungu, anakiri, anasema Mungu, Mungu mwingi wa huruma. Yeye anasema hahesabii uovu wetu. Kwa hiyo kuanzia hapo Mungu akawa ni Mungu mwenye huruma, anatuonea huruma, hawezi kulipiza kisasi. Na ndio maana Yesu mwenyewe pia alipokuja akasema iweni na huruma, waoneni huruma wale ambao ni wabaya. Anasema kwamba Katika kuweza kuwaonea huruma, tusije tukahukumu, kwani ukihukumu na wewe utahukumiwa, ukilaumu na wewe utalaumiwa. Akasema achilieni nanyi mtaachiliwa. Tuko mwaka wa jubilei, tulipo katika kipindi ambacho katika jubilei hii wana wa Israeli katika kila sherehe ya jubilei walikuwa wanawaachilia wale waliokuwa wamewakosea. Ulikuwa umeshika mali ya mtu unaachilia. Ulikuwa umeshikilia shamba la mtu unaachilia. Ulikuwa umemshikilia mtu ndani ya moyo wako unamsamehe, unamwachilia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaambiwa kwamba achilia. Ukimwachilia mtu ndani ya moyo wako, Mwenyezi Mungu naye atakuachilia katika makosa yako, atakusamehe. Usipomwachilia mtu ndani ya moyo wako, umemshikilia. Sala unazosali kila siku, sala ya Baba Yetu na katika misa takatifu, ukifika katika kipengele kinachozungumza kwamba utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na waliotukosea, unakuwa ni muongo, tena umedanganya ndani ya misa. Kwa nini? Kwa sababu umemshikilia mtu ambaye unamdai. Kipindi kama hiki cha kuwasamehe watu, cha kuweza kuwaachilia, amesema ukiwaachilia, Mwenyezi Mungu naye pia atakuachilia katika mambo yako ambayo uko nayo. Vile vile pia anasema atakupatia baraka ambazo zimejaa, zimeshindiliwa, zimesukwasukwa hadi kumwagika, ambacho ndicho kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atakupatia. Atakupatia katika kifua chako kile kipimo ambacho umewapimia wenzako, Mwenyezi Mungu pia atakupimia. Katika Dominika hii tusamehe. Katika Dominika hii tuwaachilie watu. Katika Dominika hii tuwapende watu. Katika Dominika hii simama imara, mwachilie adui yako. Daudi alikuwa mshindi katika kuweza kumsamehe Sauli, na Mwenyezi Mungu akamlipa Sauli na maovu yake. Daudi akaja kuwa mfalme, na baadaye pia hadi Daudi alipotenda uovu, Mwenyezi Mungu alimwachilia. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alishakuwa mwaminifu katika kile kitendo cha kumwachilia Sauli. Mwenyezi Mungu pia alimwachilia Daudi katika dhambi yake. Ndio maana amebakia kwamba ni mfalme wa kuigwa, ameandikwa hadi katika Biblia. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.